All good. Nice to see you.
Thank you very much.
Thank you very much. Thanks for coming.
Hello, Your Excellency. How are you?
Pleasure to meet Your Excellency.
Very much.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa katika mwendelezo wa ziara yake nchini Qatar amekutana na viongozi wa kampuni ya Power International Holding. Katika mazungumzo yao, viongozi hao wameonyesha kupendezwa na mradi wa umeme wa Zanzibar, kuashiria fursa kubwa za uwekezaji katika sekta hiyo muhimu kwa maendeleo ya Zanzibar.
My government is committed to continuing our role to provide a conducive and friendly environment for private investment and business opportunities. We are looking forward to hosting and partnering with you to invest in Zanzibar now. Karibuni sana.
Katika hatua nyingine ya ziara yake, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amekutana na mwenyekiti wa kampuni ya Abu Isa Holding Bwana Ashraf Abu Isa, kampuni inayojihusisha na uwakala wa usafirishaji watalii. Katika mazungumzo yao, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametoa wito kwa kampuni hiyo kuangalia uwezekano wa kuongeza idadi ya watalii Zanzibar na pia kuwashawishi wawekezaji wengine kuja kuwekeza katika visiwa vidogo vidogo vilivyopo Zanzibar. Sharif Ali Sharif ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA, na Gilead Terry mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, nao waliendelea kutoa elimu juu ya fursa zinazopatikana katika uwekezaji Tanzania na Zanzibar. Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kushiriki katika sherehe za ufunguzi rasmi wa Jukwaa la Kimataifa la Tatu la Uchumi mjini Doha. Mkutano huu mkubwa utahudhuriwa na viongozi kadhaa duniani akiwemo Rais wa Rwanda Paul Kagame.
That's in a nutshell what we do. Yeah, the total staff of the company, retail and others, is about 4,000 people. We had expansion in the region. We had in Saudi Arabia, in UAE and Bahrain.
The other area is that, as you say, you are partnering with a number of companies, but you can partner with companies. Tumekuja hapa Qatar Doha kushiriki katika mkutano huu muhimu sana, mkutano wa tatu wa uchumi wa Qatar, na marais kadhaa wapo hapa akiwemo rais wetu wa Zanzibar. Wawekezaji kutoka Qatar wako tayari kuja Zanzibar kwa ajili ya uwekezaji wa maeneo mengi ikiwemo ujenzi wa nyumba hizi za fahari na nyumba za kibiashara. Lakini pia katika mazungumzo hayo ambayo tulizungumza nao tuliweza kutoa kwa mukhtasari zile fursa ambazo zipo Zanzibar za uwekezaji, hasa kwa kuzingatia sera yetu hii ya uchumi blue. Kwa hiyo masuala ya utalii, masuala ya visiwa vidogo, ukodishwaji wake na vitu kama hivyo ambavyo wamevifurahia.
So for anyone investing in Zanzibar and in Tanzania, you won't pay import duty for your capital goods. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali ya Zanzibar ya Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi imetambua kwamba uwekezaji ni nyenzo mojawapo ya kuleta maendeleo. Wawekezaji wanaleta mitaji kwenye nchi, wawekezaji wanaleta ajira, wawekezaji wanasaidia kupatikana kwa maendeleo kwa teknolojia na ukuaji wa uchumi. Na ili kusaidia kuvutia wawekezaji ni muhimu kama nchi tuweze kulinda mitaji yao, na namna ya kulinda mitaji yao ni kutoa vivutio. Kivutio kikubwa ambacho tunatoa kwa wawekezaji hawa ni kwamba wanapoleta bidhaa za mitaji hawalipi ushuru pale bandarini, na hili ni mwekezaji wa Tanzania, mwekezaji wa nje ananufaika nalo pia.
بدخل معكم بواحدة بس.